Wanawake wa Kiislamu nchini wamemwomba Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan awape ufadhili wanawake wenye hali duni kwenda hija na umra kila mwaka kulingana na idadi atakayoridhia ili kuwapa fursa wanawake ambao hawawezi kumudu gharama za ibada hizo muhimu kufanikisha wajibu wao wa kidini. Akiongea jijini Dar es Salaam Machi 26, 2025 kwenye kongamano lililokutanisha wanawake zaidi ya 1,000 Ladies in Islam Event, mwanzilishi na mwenyekiti wa Ladies in Islam Salah Aziz ametoa ombi hilo. Mimi ni Bakari Chijumba.
Tumejaribu kufanya programu mbalimbali ambazo zimeshindwa kufikia wanawake wengi wa Kiislamu kwa ukubwa kwa sababu ya changamoto za kiuchumi. Lakini pia fursa chache kwa wanawake wa Kiislamu kwenda hija na umra. Hili ni jambo ambalo wanawake wengi wa Kiislamu wanalitamani, lakini uwezo wa kuweza kuchangia hizo gharama za kwenda umra na haji ni mtihani. Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa Rais kwa nafasi yake, inawezekana kuna wadau wanapita ambao wana hizi fursa mbalimbali ziweze kutufikia na sisi wanawake wa Kiislamu na wasichana tuweze kushiriki ibada hii iliyoamrishwa na Allah, na sisi tuweze kushiriki hii ibada ya hija na umra inshallah. Licha ya changamoto hizi, Ladies in Islam pia tumefanikiwa kuwa na wanachama zaidi ya 200 na wengine wako humu ndani. Ladies in Islam oye! Na ni warika wa makundi mbalimbali. Tunao wa hali ya chini, tunao viongozi, tunao wafanyabiashara, tunao wa kwenye makampuni mbalimbali, yani tuko mchanganyiko. Lakini ni wa ndani na nje ya Tanzania. Tuna wanachama wanatoka Marekani, tuna wanachama wako Dubai, wako Qatar, ni wanachama wa Ladies in Islam, bila kusahau Kenya na nchi nyingine za jirani. Lakini pia tumeweza kutoa mafunzo ya jamii na dini kwa mamia ya wanawake kupitia madarasa na semina mbalimbali, ikiwemo hili jukwaa letu kuu la Ladies in Islam event kwa misimu yote minne iliyopita, maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani. Pia huwa tunahakikisha tunaiadhimisha siku hii tukiangazia nafasi ya mtoto wa kike katika Uislamu na katika maeneo mbalimbali. Lakini pia tumekuwa na program za Ladies in Islam Coffee Party za kila mwezi ambazo tumekutana kama wanawake wa Kiislamu kujadili vitu mbalimbali, lakini zaidi ku network, tufahamiane, tujuane, tusaidiane na tushikane kama wanawake wa Kiislamu. Ukosefu wa eneo la kudumu la ofisi. Hili ni ombi letu kwa Mheshimiwa Rais. Tunatamani sana angeweza kututoa kwenye adha ya kukodi, lakini pia kama taasisi ya Kiislamu ambayo tunaendelea na mchakato wa usajili, tunalazimika kuwa na ofisi ya kudumu. Na Ladies in Islam ni taasisi ambayo inaongozwa na wasichana wa chini ya miaka 30. Kwa hiyo wengi hatuna uhakika wa kusema tunaweza kumiliki ardhi kwa ajili ya Ladies in Islam.